Mama zanguni, dada zanguni, ndugu zangu, tuwe na tahadhari, tusiwe na chuki kiasi hichi. Mume kakuacha, unahamaki, unamfanyia vituko. Kakuacha mume, unamfanyia vituko, na pengine kakuacha kwa tabia yako mwenyewe mbaya, utamzungukia, umpelekee sera, ana hivi ana hivi, kumbe chuki yako kwa sababu umeachwa. Na mwanamume hivyo hivyo, akiacha mwanamke atamfuatilia, hapati kuolewa. Mwanamke yule muhuni yule, mwanamke yule anazini yule, mwanamke yule ana hivi yule, aibu chungu mzima atamwagia mwanamke yule, ili asipate kuolewa, ili asipate kutulia, ili asipate kutengeneza maisha. Pengine hayo aliyokuwa nayo ni yeye yule mwanamume aliyosababisha hivyo. Je, tuko wapi? Tunafikia wapi hali kama hii? Mwanamke ni mtu ambaye anatakiwa aheshimike. Angalia kwenye nchi hii mwanamke anaheshimiwa kiasi gani? Nyie mnaona vile kuletewa yale mambo ya maendeleo, kuvalishwa masuruali, kuvalishwa, mnaona ndo mnapendwa, ndo mnaona ndo maendeleo yale. Mkavalishwa mapuru, mkarandishwa humo, ikiwa tena kunauzwa vocha za simu tu, avishwe suruali mwanamke, ambiwe kata viuno, maana anafanywa kama machale. Haya, kata viuno, tutakupa 50,000 kwa mwezi. Mnamkuta mtoto wa kike katika viuno, na huko yanapigwa maspika dogo dogo dogo, wanakufanyeni kama dagaa dogo dogo. Sisi tunaona tabu kuwaona ndugu zetu katika hali ile. Nimepata ajira babu, ajira. Ajira kukatika viuno ndo ajira? Ajira ya kujiuza ndo ajira? Tuko wapi?